Mmoja ulikuwa bado uko chini ya EMB amejitokeza na kuomba msamaha. Huyu msanii anajulikana kama Peter Blessing. Je, umemsamea?
I mean, I forgive, you know, these are my babies, guys. You understand? Your second question about Fikra za Bahati, ndugu yangu, watu walishika nini bana?
Hapo kwa DK aliweka bana.
DK? Ah, no, DK is my friend. Wacha niwaambie kitu eh. Maybe because you are here as an exclusive. DK was part of the album. So DK ni vile yake ndio alini surprise, vile alini reply, niliona ni noma. I was like, hey, hii ni noma. But I just wanted to do something different in my album. I'm marking 7 years. I started as a rapper. Watu wananijua kutoka kitambo, kina Mr. Sido atakwambia nilikuwa naitwa Mr. Fat. For your information, Mr. Fat. Fat ilikuwa inaitwa Preaching Holiness and Truth. Oh man, when I was rapping gospel. So I just wanted to flex, kuonyesha pia skill yangu ya rap and all that. And najua ilo surprise wengi because it was my first rap song, Fikra za Bahati, and I appreciate man for taking it. Nimeona imeingia million views, it's still top on trending. I appreciate that, Kenyans for the love and support. So ilikuwa tu teaser ya album.
Niko na swali.
Sawa sawa. Bahati,
Sio kiki, ilikuwa teaser.
Swali
tukimalizia Bahati, hii albamu yako mpya, inspiration main ni nini kabisa?
Inspiration main, it's basically my new album Love Like This is basically my growth musically and also as a person from ndasemaje, from being mtoto wa mama to the man I have grown right now. So it's just my journey, and my journey has been about love, love of God, love for family, love for my woman, it's love like this.
Ghetto President, swali.
Wakati mlikuwa mnaandaa hiyo album na Diana pia akiwa kwa mic. Labda Diana pia anaandaa kitu. Nilimwona pia pale kwa mic.
Hebu mtamuuliza eh? Hizo hiyo mtamuuliza eh.
President, swali lingine hapa. Umekuwa
Oh, unaweza wajibu by the way. Una utatoa ngoma.
Kwa mic. Na kwa mic.
Eh?
Kama vile mnaona nyimbo ziko kwenye album ni 10 already, and you can see I'm not part of the album. So ilikuwa tu support system, unajua, but Super D is coming. Yeah.
Ghetto President, swali lingine hapa. Umekuwa ukisupport wasanii kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Tumeona hivi majuzi umejitokeza na ukamrekodia msanii fulani anaitwa Rocky.
Mimi na supporting, mimi nilifunga record label wewe.
Na bado wanasema kwamba unaendelea kusupport.
Aha.
Na kuna wakati pia ambapo msanii mmoja ulikuwa bado uko chini ya EMB amejitokeza na kuomba msamaha. Huyu msanii anajulikana kama Peter Blessing. Je, umemsamea?
I mean, I forgive, you know, these are my babies, guys. You understand? Yes. Mnajua kwa sababu najua wengi mmenipigianga, oh, sijui tumeona story, tumeona nini. Unajua the reason I support people is because when you support, you support also with the heart of a father. You understand? So I don't keep anything personal. I unfortunately have been busy, sijaona hizo msamaha. But I don't keep anything busy nini in my heart. I release and bless, you understand? Mi vile nilifunga record label, I released everyone and I blessed them. So yeah.
Yeah, you.